Fresh Style kama kawa niko na Sell and Buy. Hawa bwana wanaweza kukusababishia wewe kupata vitu used ikiwa unataka kuuza ama kununua chochote kile, na kama una kitu pia ambacho unacho na unaona kama sasa hivi sasa hutaki kukitumia tena na kiko kwenye hali nzuri, basi unaweza ukawacheki halafu mkafanya michongo kwenda sawa zaidi. So leo bwana, kwenye Fresh Style story yetu nambari 1 inamuhusu mwanadada Esha Buheti. Baada ya lile sakata la Samatta kusemekana kwamba ameoa bibi, Esha Buheti ameibuka na kuzungumza ya kwake, raia nao pia wakamwattack, lakini amejitahidi sana kupangua hoja. Na kilicho happen tu huko Instagram ni kwamba Juma Lokole bwana ameposti akaandika, haya tuanze hapa maana DM yangu inachemka moto, bibi harusi kafanyaje? Mwacheni Samatta jamani, mbona mpole kaka wa watu, kama kule alipitia si nyie. Kaandika kidogo neno ambalo halina ustaarabu hapo. Mpende mkeo wala usisikize Instagram, wanapenda mzozo tu. Esha Buheti naye hakukaa kimya, akaamua dondoshe comment yake, naye alichokiandika ni kwamba Juma mkome huyu kaka, unachokitaka nakijua. Sasa anachokitaka Juma mimi na yeye hatukijui, ila Esha yeye anakijua. Lakini kuna mdau mmoja pia akacomment na kuandika kwamba we naye mnafiki, si ulimuunganisha na Zabibu na Banda, na unajua kabisa lilikuwa ni danga la Jini Kabula. Lakini Esha na yeye pia akaja akareplay pale kitu kingine baada ya kupewa dongo kwamba Mungu naye kakulipa mumeo, tunamchetua kama nini. Yani watu wanamwataki Esha kwamba mumewe naye pia wanamchukua, lakini akajifanya kupangua hoja, yani japokuwa anaumia kimoyomoyo kindani, lakini akaipangua hoja kama ifuatavyo: nimemla mume wangu we since 2005 mpaka mlipompata nyie, nao kombelezeni sufuria mpaka litoboke, mimi natafuta sufuria jipya. Alafu akamaliza na emoji vya kucheka. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba Esha, not Isha jamani, ni Esha, ni jinsi gani ambavyo ameshachoka mahusiano yake. Maana kuna kipindi cha kati hapa alikuwa kidogo anaposti vitu vyenye utata utata, yani kana kwamba mahusiano yake hayako stable, yani unaweza ukadhani ama unaweza ukapata picha kwamba huyu mtu hayuko kwenye hali nzuri sasa hivi kifikra, hasa kwa upande wa mahusiano, kutokana na posti zake alizokuwa akiziposti kule Instagram. Na sasa hivi tunaona sasa anatudhihirishia kabisa baada ya kuandika vitu kama hivi kule Instagram, kusema kwamba ameshamtumia tangu 2005, na tukipiga mahesabu mpaka sasa hivi ana miaka kama 10 na kitu hivi. Kwa hiyo haoni tena faida yake. Kwa hiyo mnaweza mkamchukua tu, kombelezeni huo ukoko, yeye ameshamchoka. So hiyo ndo story yetu ya kwanza leo kwenye Fresh Style inayomhusu mwanadada Esha S Buheti. Mambo mengi sana amefanya mwanadada GIGI Money yaliyoweza kumuonesha kwamba yeye si mtu sawa, yeye ni mtu mapepe au kurukaruka. Yani sometimes watu wengine wamefika mbali zaidi na kusema kwamba si kioo cha jamii, yani si kioo kizuri cha jamii. Hata BASATA pia nao pia walienda mbali zaidi na kumfungia baada ya kutoa nyimbo yake moja ambayo ilikuwa na maneno tata, BASATA wakamfungia. Kwa hiyo watu wengi sana wametafsiri kwamba Gigi, ama wanamtafsiri Gigi kwamba ni mtu fulani hivi ambaye yeye sio mzuri yani kwa kwenye jamii. Lakini ameibuka bwana juzi kati na kutuonesha how beautiful she is, yani jinsi gani alivyokuwa mzuri wa roho ndani yake. Akaandika caption kwenye post yake moja huko Instagram na kuandika kwamba yeye anampenda Yesu, msiige tu kuvaa zile swimming costume, muige pia na kumpenda Mungu, muige na kufanya ibada, muige na kila kitu. Lakini baada ya mwanadada Gigi bwana kwa kipindi kirefu sana kufanya vitu vyake vya ajabu ajabu, sasa hivi anaonesha kama ameanza kukomaa kiakili na ametulia, mpaka mavazi yake sasa hivi ameshaanza kubadilika, kwani tunamuona yuko ndani ya suti bana, na anapiga round zake huko kitaa akiwa na suti kabisa, utafikiri mbunge fulani hivi. Lakini alishawahi kuzungumza kwamba vile viguo vyake vile vya bichi alikuwa akivivaa na kupiga picha ili tu apate fame, yani awe famous, na sasa hivi famous ameshaipata tayari. Kwa hiyo anachokifanya ni kufanya vitu vingine, anaachana kabisa na zile habari kwamba anaona zilikuwa zikimharibia na alichokuwa anakitaka, lakini ameshakwisha kukipata. Kwa hiyo ameamua kuachana nazo, amezitia kapuni na kufanya vitu vingine. Na vitu anavyovifanya sasa hivi amefocus sana kwenye vitu vya maendeleo, kwenye vitu vyenye akili, vitu vya kiutu uzima. Ameonekana kwenye jengo ambalo anafanya kazi DC Jokate Mwegelo, na alipoulizwa pale amefuata nini, akasema amekuja kumwalika mheshimiwa aende kwenye hafla yake, na amesema mtu kama yeye asipomwalika mtu mheshimiwa kama Jokate Mwegelo ambaye yeye alimuita kama ni rais wa vijana, kwani yeye anaamini kwamba Jokate anaweza kuwa ni rais wa vijana, anawakilisha vyema kwenye siasa. Kwa Kwa hiyo akaenda kumwalika na pia akasema akitoka hapo atapita kwa viongozi wengine pia kualika. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba Gigi sasa hivi amekomaa na anakoelekea si ajabu tukamwona naye pia akiingia kwenye masuala mazima ya siasa. Si ajabu tukimwona Gigi leo hii anasimama na kugombea ubunge, kwa sababu tayari tumeshaziona dalili. Unajua dalili ya mvua siku zote huaga ni mawingu, na mawingu ya Gigi yameshaanza kuonekana kama hivi ambavyo mwenyewe unaona masuti makubwa nini, anaenda kwa waheshimiwa. Kwa hiyo bwana Gigi sasa hivi ameamua kuexpand akili yake, mawazo yake na kila kitu chake, amekuwa mtu chanya zaidi. Huyo ni Gigi Money kutokea hapa kwenye Fresh Style. Leo tumemzungumzia hivyo. Sasa hatujajua next time tutamzungumzia kwa kitu gani. Kwa hiyo tumeshazoea Gigi huwaga anazungumziwa in negative way. Sasa tuone tutaendelea kumzungumzia kwenye positive way ama atarudi tena kwenye ile side yake nyingine ambayo watu wengi sana wamekuwa wakimtafsiri kwamba sio mtu mzuri, sio msichana wa kuigwa, lakini amekuwa role model kwa watu wengi sana, hasa wasichana wamekuwa wakimtizama na kufuata nyayo zake. Na hata mwenyewe alishakiri hilo kwamba video vixen wengi sana wamemfuata yeye, wameiga nyayo zake, na alipoanza kuimba wale wale video vixen wakaanza kuimba. So hii inamaanisha kwamba yeye ni role model wa watu wengi sana. Huyo ni Gigi Money leo kwenye Fresh Style. Lakini bila kusahau niko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy. Hawa ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used. Ikiwa una kitu chako used chochote kile unataka kukiuza, basi fanya mawasiliano nao na mambo yatakuwa yanaenda sawa. Lakini unawapata wapi basi hawa watu? Angalia namba zao hapo zina drop kila wakati kwenye screen yako. Lakini pia Instagram wanapatikana, Facebook pia wanapatikana. So fanya kwa check, mfanye biashara. Lakini pia kama unataka kununua unaweza kwa check nao, alafu mchongo kwa unaenda sawa zaidi. Lakini story namba 3 leo kwenye Fresh Style inamuhusu mwanadada wa Kinigeria anaitwa Regina Daniel. Kama utakuwa mfuatiliaji wa movie za Kinigeria, basi utakuwa unamfahamu huyu msichana kwa sababu ni bado kabinti kabichi kabisa, kameanza game kitambo. Yani huyu ingekuwa kibongo bongo tungemfananisha na Lulu, kwani hata umri pia wanalingana. Ameanza game akiwa mdogo pia kama Lulu. Kwa hiyo huyu ni Lulu wa Nigeria huko, ila jina lake halisi ni Regina Daniel. Regina bwana alikuwa kwenye mahusiano kipindi fulani hapana boyfriend wake kijana mwenzie, wamedumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo. Hatukujua ni nini haswa chanzo cha wao hawa wawili kutengana hapa katikati, lakini after the days akatokea babu mmoja na ikasemekana kwamba amemuoa, japokuwa tunaona wakila bata sana. Lakini cha kushangaza ni kwamba yule mzee anakimbilia miaka hata 70 inaweza kuwa inafika, na ukimwangalia huyu binti ni mdogo, ana miaka haizidi haipungui sana sana 24 25 hivi kwa makadirio ya haraka haraka. Sasa waja wanajiuliza inakuwaje mtoto huyu kwenda kuolewa ama kwenda kuwa na mahusiano na mzee anayekaribia kuwa na miaka 70. Regina Daniel ndiye mke sasa hivi na si mke wa kwanza, wapo wengine. Kwa hiyo Regina amekubali kukaa kwenye mitara, lakini watu wengi sana wametafsiri kitu kwamba hii huenda ikawa kwamba huyu Regina amefuata pesa, na kweli yule mzee ni mzee mwenye vumba nyingi sana. Regina ameshanunuliwa vitu vingi sana vya thamani, ameshajengewa majumba na nini, nguo zake tu anazovaa ni za mamilioni, yani akiweka mtupio mmoja basi si chini ya mamilioni, inafika hata milioni 4 kwa nguo moja tu. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani huyu babu walivyokuwa na pesa nyingi sana. Tumeshazoea kuona wasichana wa Kitanzania ama wa Kiafrika wakidate na wazee wengi sana wa kizungu, lakini sasa hivi hawaangalii tena rangi, hawaangalii nini, wanachoangalia ni je, mfuko wako umetuna? Vinginevyo basi utasugua gaga. Kwa hiyo Regina ameamua kujiweka kwa yule mzee. Hii yote ni kwa sababu ya tamaa ya pesa. Amemwacha kabisa boyfriend wake akajiweka kwa huyu babu ili aweze kuzitumbua vizuri hizo pesa. Na huyu mzee ana wake zake wengine wala hawajawaacha, na Regina naye kiroho safi amejiweka, na sasa hivi anatembelea ndinga kali, anafanya shopping Dubai. Yani maisha yake kwa ufupi yako yanaenjoy sana. Juzi kati wameachia video clip vyao vya kutumia simu akijirekodi, inaonyesha yule babu akiwa anamlisha Regina na kijiko, na watu kwenye comments wametiririka sana. Kama unavyojua sio Tanzania tu, hata Nigeria pia kuna washakunaku wakasema da, babu anamnywesha mjukuu wake uji, haijakaa poa, yani haijakaa romantic kabisa, ni kama babu anamnywesha mjukuu wake Uji. So huyo ni Regina Daniel, na kama bado hujamjua hata ukigoogle, ukiingia YouTube pia unaweza ukamcheki na kumuona jinsi gani alivyo mrembo. Ya, kwa hiyo huyo babu ni mkubwa, yani hata wazazi wake pia ni wadogo. Yani ana date na mtu mkubwa kuliko wazazi wake. Hiyo ni nguvu ya pesa. Hiyo ndio story yetu nambari 3 kwa siku ya leo, na tunahitimishia hapo. Sasa tumwangalie Star of the Day. Star of the Day leo tunaye mwanamama Rita Paulsen. Wengi tunamfahamu hivyo. Huyu yeye ni mjasiriamali mkubwa tu hapa Tanzania, na mara nyingi sana yeye amekuwa akiandaa yale mashindano, ama mara zote naweza kusema hivyo, amekuwa akiandaa yale mashindano ya Bongo Star Search, lakini pia ameshawahi kufanya kazi na mheshimiwa, sijui tumuite hivyo, Mengi, marehemu Reginald Mengi, na amefanya sana kazi na media zake na kampuni zake. Ya, kwa hiyo Rita bwana naweza kumuongelea kwa uzuri na ukubwa zaidi kwamba huyu amekuwa ni mwanamama motivator, amekuwa akiwa motivate vijana wengi sana, amekuwa pia akitoa ajira, yani amekuwa ni mwanamama muhamasishaji wa vijana. Posti zake nyingi Instagram amekuwa akiongelea habari za mafanikio tu, yani mara nyingi amekuwa akitia moyo watu, kwani hata yeye pia hakuanzia hapo alipo, ameanzia chini na akapanda taratibu mpaka hapo alipofika. Lakini juzi kati aliposti posti yake Instagram na kuandika kwamba kama mimi nimeshakuwa bosi wako basi comment, na kuandika kwamba nilianza kuwa bosi tangu nikiwa na miaka 23. Kwa hiyo Rita ameanza kuwa bosi kitambo kidogo, na alikuwa akifanya biashara zake na ni zamani. Kama tunavyojua sasa hivi Rita ni mtu mzima, yani ni mama mtu mzima. Kwa hiyo alianza kufanya hizi mishemishe zake za kuwa bosi, kwamba anakaa ni bosi really kabisa, mwenyewe anavyojiita ni real boss, anakaa kwenye kiti chake, wafanyakazi wapo, anawalipa mishahara. Kwa hiyo akasema kama nimewahi kuwa bosi wako basi comment. Watu ni wengi sana walitiririka, mastaa wakubwa sana walitiririka, akiwemo FDQ na wengine kibao walitiririka pale na kusema kwamba tunashukuru wewe ndio umetusaidia sisi kufika hapa. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani mwanadada huyu Paulsen alikuwa ni daraja kwa watu wengine, yani yeye alipata basi akawasaidia na wengine pia kufanikiwa. Lakini wengi sana walicomment, mpaka wafanyakazi wake wa kuchunga ng'ombe, madereva wake, wengi walicomment na kumshukuru kwamba alikuwa ni bosi bora, basi hakuwa na zile tabia za umwinyi, alikuwa ni rafiki kwa wafanyakazi wake. Kwa hiyo wengi walicomment, wengi walimsifia na wengi walishukuru, lakini wengine pia walikuwa wanaendelea kuomba kazi mpaka wakati huu, japokuwa hatujajua sasa hivi anajishughulisha na nini ukiachana na hii Bongo Star Search, kwa sababu kama tunavyojua Bongo Star Search sasa hivi inaendelea, lakini hatujajua ofisi zake nyingine zinashughulika na kitu gani, ila watu wameendelea tu kuomba kazi kwamba mama mwasaidia hao basi tusaidie na sisi. Lakini kitu kingine ni kwamba huyu mwanadada Rita yeye bado hajaolewa mpaka wakati huu hapa. Kwa upande wa watoto pia hatujajua kama ana watoto ama la, hajaiweka public yeye mwenyewe. Lakini vile vile ni mwanamama mpole na mcheshi, mpenda watu, mpenda amani, kama hivyo ni motivator. Kwa hiyo anastahili pongezi sana, na leo kwenye Fresh Style Star of the Day ndio maana tumemuweka yeye. Lakini bila kusahau bwana, nilikuwa hapa kwa udhamini wa Sell and Buy, na vile vile Instagram napatikana kama angel__v, unaweza ukanipata pale, ukinifollow mimi nitakufollow back, afu tutakuwa tumefollowiana. Lakini usisahau kama Sell and Buy pia wanapatikana kwa nambari za simu ambazo zina drop hapo, lakini pia wanapatikana Instagram, wanapatikana Facebook, Twitter. Kwa hiyo wewe kama utakuwa na shida ya kuuza ama kununua, fanya kuwa check basi, alafu biashara yako itaenda haraka zaidi. So mpaka wakati mwingine, let me say bye.